Ndio Ludewa umeme ipo, lakini uwezo haifiki uwezo kwa sababu hii kiwanda Kiswahili kuhusu real nini.
Jina lake ni Quincy Lee akitoa ufafanuzi kwa lugha ya Kiswahili juu ya masuala mbalimbali ikiwemo maswali ya madiwani wa wilaya ya Ludewa kwa mwekezaji Bwana Siu Singda kuhusu mradi wa uchimbaji wa madini ya chuma katika eneo la Maganga Matitu wilayani humo. Mwekezaji wa kampuni ya Fujin kutoka nchini China ameeleza mengi kuhusu mradi huo, ambapo amesema mradi unatarajiwa kuanza mapema mwezi wa 5 mwaka 2025 baada ya kulipa fidia kwa wananchi 385 na unatarajiwa kutoa ajira 200 kwa wataalamu mbalimbali pamoja na ajira 800 zisizokuwa rasmi. Na huu ni sehemu ya ufafanuzi uliotolewa na mwekezaji wakati wa utambulisho rasmi wilayani humo.
Upatikanaji wa malighafi hii ya chuma itaisaidia serikali kupunguza gharama za uagizaji wa chuma ghafi kutoka nje ya nchi, hivyo kuokoa fedha za kigeni.
此外，这些原材料的供应将使政府能够通过减少对废铁作为生产铁产品的原料的依赖，来保护其基础设施建设。
Pia upatikanaji wa malighafi hizi za chuma utaiwezesha serikali kuweza kulinda miundombinu yake kwa kupunguza utegemezi wa chuma chakavu kama rasilimali inavyotumika kuzalisha chuma.
此外，这些项目的建立将使中央政府能够增加税收和各种收税，从而增加国家的收入。
Pia uanzishwaji wa mradi hiyo utaiwezesha serikali kuu kuongeza mapato yatokanayo na kodi pamoja na tozo mbalimbali, hivyo kuongeza pato la taifa.
我应该向鲁甸法区议会的领导提出关于我的马坎巴克工业区的疑问。该土地将涉及许多使用铁原料的行业和其他不使用铁原料的行业的建设。这个工业园区与NDC无关。我买下这块土地供个人使用。
Niwatoe hofu viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa kuhusiana eneo langu la viwanda la Makambako. Eneo hili litahusisha uanzishwaji wa viwanda vingi ambayo vitatumia malighafi ya chuma na vingine havitatumia malighafi ya chuma. Eneo hili la viwanda halihusiana na NDC.
Na panapo uwezekano tungeomba aweze kuweka hata kiwanda kimojawapo kwa maana ya manufacturing ndani ya eneo la wilaya Ludewa, kwa sababu maeneo tunayo, anaweza kupata, ili na sisi kama ni bati tuweze kupata bati ndani ya wilaya ya Ludewa ili tuweze kununua kwa bei rahisi, kwa sababu atatoa malighafi na zinaweza zikatumika sehemu yote ile, lakini mwisho wa siku sisi watu wa Ludewa kama bati itazalishwa Makambako, manake itasafirishwa tena kutoka Makambako kurudi Ludewa, tutanunua kwa gharama kubwa.
扩大我们的投资和规模。
Samahani, tunarudia ile swali ya nini? Kwa nini mwekezaji kwa sasa hana plan kujenga Nini kiwanda cha kutengeneza chuma hapa hapa Ludewa. Sio kwamba mwekezaji ameshazingatia kila hali, kama hali ya umeme, hali ya ni railway, hali ya road transportation, barabara ni Makambako huku ndio ni kila kitu kipo. Ndio Ludewa umeme yeah, ipo, lakini uwezo haifiki uwezo, kwa sababu hii kiwanda ai Kiswahili kuhusu rail nini
Naomba nitoe maelekezo kidogo kuhusiana na kiwanda chao cha Makambako. Tulipata nafasi ya kutembelea kwenye hicho kiwanda. Kicho kiwanda kwanza hakihusiani na NDC. Ni kiwanda binafsi cha mwekezaji, lakini kwa kuwa nilikuwa na interest, tulienda na Mheshimiwa Rasi katika eneo kutembelea eneo hilo. Eneo hilo lina ukubwa wa ekari 300 na amelitenga, kuna viwanda zaidi ya kimoja. Kimoja kati ya kiwanda hicho ni cha chuma. Katika lile eneo mahitaji ya umeme anayohitaji ni megawati 64. Megawati 64 sio mchezo. Kwa Njombe nzima consumption yetu hatufiki hiyo. Na ndiyo maana katika lile eneo katenga eneo utakuwa kuna solar panels zitakazokuwa zina uwezo wa kuzalisha hizo megawati 60 na zingine zitakuwa feed katika gridi ya taifa.
电力 需求达不到，
Mmeona riski ambayo kwa kiteki ndugu yetu. Hiyo ni sababu ya kwanza kwamba hata sosi ya umeme wenyewe kwa mkoa ni ndogo. Sababu ya pili ambayo yeye alinielezea wakati tukiwa kule ni urahisi wa kuweza kufikisha bidhaa zake Dar es Salaam. Pale kuna Tazara, kuna reli ya Tazara. Kwa hiyo ni rahisi yeye kutoa mizigo yake mingi kupitia Tazara na kuifikisha Dar es Salaam. Hizi ni sababu chache. Kwanza ni miundombinu, ya pili hiyo miundombinu ikihusisha barabara pamoja na umeme.
Na niwahakikishie, Ludewa hii mimi ni mbunge wa 10. Vitu vingine ni mipango ya Mungu mwenyewe. Ludewa bila kuwa na mradi wowote, bila kujali ukubwa au udogo wa mradi, Ludewa yetu itaendelea kuwa nyuma miaka yote. Kila utakachosoma nyaraka kule bungeni, barabara yetu ipo. Na mimi naendelea kusisitiza serikali ishughulikie eneo la kibajeti na fedha ili mkandarasi yule aweze kuendelea na kazi. Na sasa hivi tumeomba kipaumbele cha kwanza kiwe kututengenezea eneo la kupita ili Ludewa isifunge, tusiwe kisiwani. Na nimesema tumeshakaa vikao vingi na mawaziri. Kwa hiyo mradi huu tunauona mdogo leo, lakini ndio utakuwa chachu ya kuchochea maendeleo yote ya Ludewa. Hata kujenga hoja ya barabara hizi kutengenezwa itakuwa rahisi. Huyu Mr. Su hajaanza leo huu mjadala na NDC. Ameanza mwaka 2020 na kuna muda alikata tamaa. Su huyu hapa alikata tamaa, akaenda kutafuta eneo jingine Makete. Mhagama amezungumzia eneo la Makete hapa, ametoka Mhagama. Anayemiliki vitalu vya kule ni huyu Mr. Su, na alipopanga kuanza kujenga pale Makambako, lengo lake alishakata tamaa huku kwetu, ahamie Makete. Kwa hiyo ndo maana utaona viwanda vya Makambako vimeanza kujengwa kabla ya kusaini mkataba. Hii ni ishara, nasema mbele yake alikata tamaa. Mimi nikaenda nikakutana naye, nikatembelea viwanda vyake vya Mkuranga. Mimi nimefika kwenye viwanda vyake vya Nondo, nimeviona, nikampa moyo kwamba mimi ndio mwakilishi wa Ludewa, nitatumia kila njia tuweze kufanikisha haya majadiliano.